Hiyo ambalo limetokea leo sikulielewa. Dokta, nini ile ambayo refa amekuzuia usimtibie mchezaji wa Mbeya Kwanza?
Kwanza lazima kila mtu ajue kwamba mimi ni daktari na ni daktari kwa ajili ya afya za binadamu, bila kujali binadamu huyo anatoka juu, anatoka chini, anatoka timu pinzani, anatoka timu yangu. Mimi natibu kama inavyohitajika, kama taaluma inavyoniagiza. Labda nizungumzie kuhusu uliloniuliza. Wakati naenda kumsaidia yule, kwanza kuna aina mbili za kutoa misaada. Aina ya kwanza, kama mchezaji ameumia na wewe uko karibu naye kuliko wenzako, una haki ya kwenda kumsaidia, kwa sababu unachotakiwa pale ni kuokoa maisha au kuzuia madhara zaidi. Kitu cha pili, inategemea na aina ya maumivu. Kama unaona maumivu yake ni makali, unaweza kumsaidia muda wote. Tatu, inategemea ameumia sehemu gani ya mwili. Kwa mfano tukio la leo, baada ya kuona mchezaji kwanza yuko karibu yangu kuliko wenzangu, sawa, halafu maumivu yake alikuwa makali sana, ilibidi niende nikamsaidie, na ushahidi umeonekana. Baada hata wenzangu kuja pale, ilichukua karibu dakika 10 kumsaidia, na ilionekana bado ana maumivu makali na ameumia zaidi. Wamemchukua kwenye ambulance wakampeleka hospitalini. Kwa hiyo sisi kuna kitu tunaita spot diagnosis, yani unaweza kugundua ugonjwa hata kabla hujafika eneo la tukio. Kwa hiyo mimi niligundua mapema, nimefanya hiyo spot diagnosis.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.